Wapendwa, Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Sabato njema.
Njema sana.
Basi nipende kuwakaribisha kabisa nyote ambao tuko hapa na wale ambao watabahatika kupata video hii, wote kwa namna ya pekee tunawaalika kabisa katika siku takatifu ya Sabato ya leo. Tunapoenda kufungua Sabato hii ya siku ya leo, nipende kualika kabisa wote tuweze kuwa pamoja na tutasimama na wimbo namba 85. Wimbo namba 85 tutaenda kuimba. Basi tusimame tuimbe, baadaye tutaomba, tutaendelea kujifunza. Tuimbe. Salama, tumepita safari, ni juma hii, tumwende
Salama safari Tumwende
Mwokozi atubariki sasa. Siku
hiyo
ya raha, siku
bora ya juma,
siku
hiyo ya raha,
siku bora ya juma. Utupe
nuru leo
toka
toka hazina
yako, ondoa
ondoa dhambi zetu, tupokee na
pendo. Mikono
mikono ya pumzika, tuishi ndani yako.
tuishi Mikono
mikono ya pumzika,
tuishi ndani yako.
Twakusanyika hapa tusifu jina lako, ukaribie kwetu,
tusifu ukaribie tupe neema Bwana, utamu
utamu tusikize, wa raha ya milele,
wara utamu
utamu tusikize, wa raha ya milele.
Injili
Injili yako leo
ishike
ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida.
itupe Mioyo
mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe, mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
vyakula mioyo Barikiwe.
Amen.
Basi nipende kualika tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa nafasi hii ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutujalia watoto wako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda Baba yetu, umetuwezesha kuweza kufika hata hapa, sio kwa sababu ya hekima yetu, sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya ujanja wetu, sio kwa sababu ya akili zetu. Hapana, ni kwa sababu tu ya neema yako Baba yetu, sisi tuko hapa. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Masaa haya tunakuja mbele zako Baba yetu tukiomba rehema na msamaha pale ambapo Bwana tumekutenda wewe kinyume na mapenzi yako, tumekwenda kinyume na ulivyotuumba.
Tumekwenda kinyume na kanuni za uzima ambazo umeweza kutujalia watoto wako. Nasi tunakuja jioni hii ya leo tukihitaji kujifunza neno lako Bwana, tunakusihi katufundishe chini ya mbawa zako. Tunakuomba Baba yetu, tunapoingia katika masaa matakatifu haya ya Bwana, tusaidie watoto wako, tukaweke kila aina ya mizigo inayotuzonga, ambapo Yesu Kristo mwanao mpendwa mzaliwa pekee amekubali kubeba yote haya. Tusaidie Bwana, sisi tumletee yeye shida zetu kama alivyotuelekeza, kwa sababu wewe ndiye Bwana uliyemtuma na uliye ruhusu, ni wewe hakika ndiye uliyefanya hivyo, na jina lako Baba yetu liendelee kutukuzwa. Tunajikabidhi mikononi mwako, tuondolee viburi, tuondolee kila aina ya udhaifu Bwana, tukapate kusimama imara katika wakati huu wa maandalizi Bwana, kwa kile kinachoujia ulimwengu. Tusaidie Bwana, tukawe miongoni mwa watakaosimama na kutetea ukweli wako kwa gharama yoyote, maana tu tunaamini wewe ndiye utakayetusaidia. Kuwa pamoja na wote ambao watafuatilia somo hili Bwana, tubariki sote kwa namna ya pekee, tuandae kwa ajili ya kuokolewa. Neema yako yatosha, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kutumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Haya basi, nipende kualika kabisa katika tafakari ya jioni ya leo, lakini pia nitatoa muda wa nyongeza na wale ambao watakuwa wanaweza kuongezea kwa namna ya pekee, basi tutaweza kuchangia somo hili kwa namna ya kipekee. Na kumbuka tunaishi tu dakika za mwisho karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Na kitu sasa ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba tunatakiwa tujiandae kwa namna gani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kujua ni maandalizi, na maandalizi haya tunayafanya kwa namna gani? Na je, kile ambacho Bwana anatamani kukiona, je, tutakuwa tumejiandaa? Kwa hiyo ndiyo somo tu litahusu maandalizi ya siku za mwisho. Kwa hiyo kama una kitu chochote ambacho utatamani kuongezea, basi jiandae kwa ajili ya kuongezea ili tuweze kutiana nguvu, lakini pia kutiana moyo, lakini pia kuwatia moyo wengine ili tuendelee kujiandaa na safari hii. Nataka tu kusema kwamba kadiri ambavyo nimeendelea kujifunza tabia ya Kristo, kwa kweli ninaendelea kumuona Kristo katika maisha yangu binafsi. Na ninakuja tu kutambua kwamba tunahitaji kuwa wanyenyekevu mno dakika hizi za mwisho, na kwa sababu dunia itakuwa inatafuta umaarufu na shetani akitukaza katika mitego yake kutafuta umaarufu, lakini tukisahau maandalizi ya muhimu na ya msingi, shetani atakuwa amepata nafasi. Na kitu ambacho basi ninapendelea sana kuzungumza ni maandalizi hasa kuhusiana na tabia zetu. Na tabia zetu tutazitambua kwa namna gani au tutazitengeneza kwa namna gani? Ni pale ambapo tutamruhusu Kristo kuweza kubadilisha mtazamo wetu, maisha yetu, ili kile tunachokiishi kiwe ni sawasawa na kile ambacho ametuelekeza. Lakini nikiendelea kutazama kwamba wengi hatujajua hasa maandalizi tunayotakiwa kuwa nayo. Maandalizi ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni tabia ya Kristo iwe ndani yetu. Na tabia ya Kristo kimsingi, nilikuwa nasoma kitabu cha Review and Herald, Aprili, nikaweza kuangalia kwamba tabia ya Kristo kimsingi sheria yake Inadhihirisha tabia yake. Inasema hivi, ni Review and Herald Aprili 22 mwaka 1902, paragraph ya 20, anasema the glory of Christ is revealed in the law which is a transcript of his character. Yaani kwamba utukufu wa Kristo unadhihirishwa katika sheria ambayo ni nakala ya tabia yake au ni chapa ya tabia yake. Lakini kwenye hiyo hiyo Review and Herald ya Machi 25, 1902, paragraph ya 3 inasema, do you want to know more of the character of God? Unataka kujua zaidi kuhusu tabia ya Mungu? Then bear in mind that the Bible gives the revelation of him in the character of Jesus Christ. Kwamba je, unatamani au unataka kujua zaidi kuhusu tabia ya Mungu? Anasema basi weka akilini kwamba Biblia inatupatia ufunuo wa yeye, yani wa tabia yake kupitia nini? Tabia ya Yesu Kristo. Yaani maana yake ni kwamba hatutaijua tabia ya Mungu kama tusipoijua tabia ya Kristo. Maana yake hatutamjua Mungu ikiwa kama hatujamfahamu Kristo. Na Kristo tabia yake ni nakala ya amri, yaani amri ni nakala ya tabia zake, na tabia ya Kristo ndiyo tabia ya nani? Ya Baba. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe amri za Mungu ni tabia ya nani? Ya Baba. Sasa Mungu atusaidie, wengi hatujui. Unajua hata tunaposoma kitabu cha Ufunuo, no, Yohana, the book of John, John 17. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu tunahitaji kuvijua, lakini huenda yamkini tukaangamia pasipo kujua. Yohana 17 ni fungu pendwa kabisa ambalo tunatakiwa kufahamu hii sura. Yohana 17 mstari ule ni wa 3. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent.
Amen.
Anasema kwamba na wakujue nani?
Mungu
wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyefanya nini?
Uliyemtuma.
Unajua iko hivi hapa, wengi tuna tafsiri zetu, lakini naomba tushare hiki kitu alafu pia na nyinyi mtaongezea kwa namna fulani. Nahitaji tuangalie hiki kitu kwa uzuri kabisa. Hapa tunachoambiwa au tunachotakiwa kukijua ni kitu gani? Unajua wengi tunasema tunamjua Kristo, lakini kimsingi hatumjui Kristo ikiwa hatujui tabia yake. Narudia tena, hatumjui Kristo ikiwa kama hatujui tabia yake. Na hiki kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifahamu ni kwamba Kristo alikuja hapa duniani kufanya nini? Kudhihirisha tu tabia ya Baba ambayo imepotezwa na Shetani. Unajua, nilipokuwa na tafakari nikagundua kwamba Shetani ameondoa uelewa kabisa ambao Mungu anatamani tuuelewe, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tujifunze, lazima tujue kwanza wapi tulipo na kwa nini tumefikia hapa. Maana yake tungejiuliza swali hili, tungejua kwamba tuko hapa kwa sababu tu ya mmoja ambaye kupitia yeye dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni. Na kama tupo hapa kwa sababu ya mmoja tu ambaye kupitia yeye dhambi ikaingia ulimwenguni, maana yake sasa tungelijifunza kwamba nini tunatakiwa kufanya. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha tulichosoma utagundua kwamba Yesu anasema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nini ambacho alikuwa anamaanisha? Hebu tusiishie hilo fungu, tuendelee, sawa? Kwa sababu hilo fungu lazima tuendelee, tusiishie tu hapo kwamba tunamjua nani? Kristo. Na wakati fulani wapendwa, Mungu tu atupe upole. Tusipojengwa kwenye imeandikwa, tutaweka tafsiri zetu wenyewe. Ila ngoja tuendelee hilo fungu. Anasema hivi, nitalirudia kwa Kiswahili sasa. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivi kumjua Mungu ni kujua kitu gani?
Tabia yake.
Ni tabia wapendwa, hamna kingine. Wapendwa, sina shaka au sitakuwa hata na dosari ya kusema ni wazi, hatujaambiwa kumjua Mungu kwa namna nyingine yoyote isipokuwa tabia yake. Unajua leo duniani tunafikiri kwamba kumjua Mungu ni kwa tunafikiri kwamba hivi Mungu hivi yukoje? Atakuwa na miguu kama mimi hivi? Au na mkono au upana wake ni upi? That is not a case. Yaani hilo hatujaambiwa tulijue. Ukienda haraka haraka unaweza ukanitafsiri visivyo. Lakini hebu jifunze kwa Tomaso. Tomaso alikuwa no, Filipo, si ndio? Filipo aling'ang'ana kumuuliza Yesu, Yesu utuonyeshe nani? Baba. Yesu alimwambiaje? Aliyeniona mimi amemuona nani? Sasa Filipo anamshangaa. Yesu akaongeza kusema, hebu twende hapo jamani, naomba twende hapo. Yohana ngapi? 14. Twende hapo. Natamani tujue kitu fulani ambacho Yesu anatamani tujue. Ehe. Sasa fungu la ukianza tu 14:1 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu huyu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa fungu la 7 anasema, kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Kwa nini Yesu anawaambia hivyo? Walikuwa wanamuona nani muda huo? Walikuwa wanamuona Kristo. Maanake Kristo anaambia mmemuona Baba, kwa mnavyoniona mimi ndivyo Baba alivyo. Sasa Baba yukoje? Sikiliza fungu la 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. 9 anasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Yaani Yesu ni kana kwamba anamtafuta Filipo aelewe kwamba nini ambacho Kristo amekileta. Kristo alikuja kudhihirisha tabia ya Baba ambayo imechafuliwa na shetani katika ulimwengu huu. Anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Sasa wapendwa, sikiliza. Ukiendelea chini hapo, Yesu anajaribu kumwambia Filipo, hivi hujaangalia kazi? Fungu la 11 anasema hivi, anasema 10, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Aha. Sasa hebu twende kuona hitimisho la kile ambacho Yesu alikuja amekiona, amekileta kilikuwa ni nini. Turudi pale kwenye Yohana 17 sasa, fungu la 3 tumeshasoma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa tuangalie wakujue wewe Mungu wa kweli, wanamjua na tunamjuaje Mungu? Unajua sisi kimsingi, nilifurahishwa sentensi moja nisoma hapa, sisi yani direct sio mashahidi wa Mungu, ila tunakuwa mashahidi wa Mungu kama tukianza kuwa mashahidi wa Kristo. Maana sisi tuliyemuona kwanza ni Kristo, ila Kristo ndiyo chapa ya nani? Yes, maana yake sisi tunamjua Mungu kupitia Kristo. Kwa hiyo hatumjui Mungu kama tusipomjua Kristo. Sasa Kristo anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Sasa tuone alitumwa nini. Fungu la 4 anasema mimi nimekutukuza duniani. Hapo unapata picha gani? Kiswahili unaweza usielewe, tuisome Kiingereza. Anasema I have glorified thee on the earth. Glorified maana yake nini? Kwani glory ni kitu gani? Utukufu. Na utukufu unasimamia nini? Tabia, wapendwa. Kwa sababu mwanadamu pale bustanini Edeni alipoteza vitu hivi tu vitatu ambavyo ndivyo Yesu alikuja kuvirestore. Kwa sababu alipoteza cha kwanza utukufu, mamlaka na ufalme. Maanake kama alipoteza ufalme, mamlaka na utukufu, kingdom, dominion and glory. Glory nini? Tabia. Maanake Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea. Nini kilipotea ndani ya mwanadamu? Utukufu, tabia ya Mungu. Mwanadamu anavyomfikiria Mungu sivyo alivyo, kwa sababu shetani alileta tafsiri tofauti. Sikiliza fungu la 4, nalirudia. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye, kukutukuza. Hebu tuendelee fungu la 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ya ulimwengu kuwako. Na utukufu ule, glory. Alafu fungu la 6 anasemaje? Jina lako nimewadhihirishia. Hivi jina alilowadhihirishia ni lipi?
Tabia.
Jina ni tabia. Amen. Tabia ya Mungu. Ndio maana ukienda kwenye Ufunuo baadaye utaona kwamba watu wa Mungu watakuwa na jina la Baba na jina la nani? Yaani kitu gani hiki? Tabia. Yaani tabia ndicho kitu cha kuzingatia hapa. Sasa swali, je, tunaijua tabia ya Baba? Jiandaeni, namalizia tu hapa. Anasema hivi, jina lako nimewadhihirishia. Maana yake tabia yako Baba, tabia yako, tabia yako Baba nimewadhihirishia. Anasema ulionipa katika ulimwengu. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Neno lako wamelifanya nini? Wamelishika. Na maneno yote haya yanaelezea tu tabia nani? Ya Baba. Unajua tabia ya Baba imepotoshwa, na ndiyo maana Kristo amekuja kuidhihirisha wazi. Sasa swali, tunaijua tabia ya Baba? Unajua, nilipokuwa leo na tafakari kwenye Desire of Ages, nikiwa namalizia malizia, nimeshangaa mno kukutana na kitu cha ajabu sana. Na hiki kitu kwa kweli kimenifanya nilifurahi hata nikarukaruka. Yaani nilijikuta mwenyewe narukaruka. Yaani kwa kweli nimeshangaa leo, nimeshangaa, nimejikuta napiga kelele, nasema Yesu, tukipotea kweli tumechagua. Nilikuwa nasoma Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 79 imekwisha. Ukurasa wa Kiswahili ni 580. Sasa nilipokuwa nasoma nikagundua kwamba Inahitaji tafakari. Mimi nitanani tu kidogo, yaani iko hivi, kabla sijasoma, sawa. Unajua ilikuwa hivi, nilitafakari kwa kina. Unajua nini? Shetani madai yake yalikuwa kwamba hakuna mtu anayeweza kuitunza nini, kushika amri za Mungu. Lakini pia alisema, alikuwa na wazo kwamba mtu akitenda dhambi kwa mfano lazima afanye nini? Aadhibiwe. Kwa hiyo haki na rehema haviwezi vikaenda nini pamoja. Nilikuwa sielewi hiki nini hiki. Sasa leo wakati natafakari ndio nikapata maana kubwa sana. Unajua iko hivi, naomba nisome alafu ndio tupate maana ambayo nilikuwa nahitaji tuifahamu hapo. Sikiliza. Anasema hivi, tuanze ile aya ya pili kutoka mwisho inayosema lakini hata akiwa mdhambi. Tumeona? Anasema hivi, au hapana, twende hiyo aya ya juu, sawa? Alafu mstari kama wa 4 kutoka juu, wa 5, sawa? Wa 6 kuna neno linasema wakati kwa mbele hapo, umeona? Kwenye mstari wa 5 umeona? Wa 6 sijui kuna wakati wa kwanza kwa pambano kuu, mmepaona? Sasa hebu sikizeni. Anasema hivi, wakati wa kwanza kwa pambano kuu, shetani alikuwa ametangaza kwamba sheria ya Mungu ilikuwa haiwezi kutiiwa, yani haiwezi kutunzwa. Na anasema kwamba haki ilikuwa haipatani na rehema, na kwamba ikiwa sheria ingevunjwa ingekuwa vigumu kwa mdhambi kusamehewa. Shetani alisisitiza kwamba lazima kila dhambi ikutane na adhabu yake, na ikiwa Mungu ataondoa adhabu ya dhambi asingekuwa Mungu wa ukweli na haki. Umeona hiki kitu? Angalia hiki kitu. Hili lilikuwa ni dai la shetani, yaani kwamba si alimdanganya Adamu akaingia kwenye dhambi. Sasa haja ya shetani ilikuwa ni Adamu lazima afanye nini? Aadhibiwe. Sasa kitu nilichokuja kujifunza hapa ndio nikashangaa kweli. Ndipo nikagundua kwamba Mungu ana upendo wa ajabu. Unajua Mungu ametuelewesha kitu gani? Kwa nini? Na hili ndio swali la kujiuliza, kwa nini Adamu? Kwa nini Adamu ametenda kosa alafu kwa nini apatiwe nafasi ya pili? Umeona hicho kitu? Sijui umeshawahi kujiuliza. Yaani kwa nini sasa si dai la shetani hilo kwamba amekosa, si ilitakiwa adhibiwe? Sasa hayo sio madai ya kweli, tutayaona. Yaani sio madai ya kweli, ila hiyo ilikuwa ni tabia ya shetani. Yaani tabia ya shetani anataka adhibiwe. Umeona hicho kitu? Lakini ukumbuke sasa, shetani alipoasi Mungu alimwadhibu. Ehe, hapa twendeni taratibu sasa. Kuna kitu nimekipata leo nikafurahi sana. Twende hiyo aya ya pili kutoka mwisho. Anasema hivi, lakini hata ikiwa mdhambi, mwanadamu alikuwa katika nafasi iliyo tofauti na ile ya shetani. Kule mbinguni Lusifa alitenda dhambi akiwa katika nuru ya utukufu wa Mungu. Yeye alipewa ufunuo mkubwa zaidi wa upendo wa Mungu kuliko ilivyofanyika kwa kiumbe mwingine yeyote. Akielewa tabia ya Mungu, akifahamu wema wa Mungu, shetani alichagua ubinafsi wake mwenyewe, utashi wake ulio huru. Uchaguzi huu ulikuwa hitimisho. Anasema hakukuwa na jambo zaidi ambalo Mungu angefanya ili kumwokoa. Umeona hiki kitu? Yaani unajua kwa nini shetani sasa hakukuwa na namna nyingine? Shetani alikuwa anajua utukufu wa Mungu, anajua tabia ya Mungu, anajua jinsi Mungu alivyo. Na ndiyo maana angalia tofauti ya shetani na mwanadamu. Mwanadamu ametenda dhambi ili hali hajui tabia ya nani? Kwani Adamu alikuwa anaijua vizuri tabia ya Mungu? Hapana. Sikiliza sasa kitu kilichonifurahisha. Kitu kilichonifurahisha ni hiki hapa. Mungu alisema kitu kizuri sana. Sikiliza. Anasema lakini mwanadamu alidanganywa. Anasema alidanganywa. Ujanja wa uelevu wa shetani uliitia akili ya mwanadamu giza. Alikuwa ajui kimo na kina cha upendo wa Mungu. Kwa ajili yake kulikuwa na tumaini la kuhitaji kujua upendo wa Mungu kwa kuiona tabia ya Mungu. Huenda, haleluya, sikiliza hapa, hii inahitaji tafakari. Anasema huenda angevutwa kumrudia nani, wapendwa? Yesu, kumrudia Mungu. Umeona hicho kitu? Jamani, si kama tumetafakari. Yaani iko hivi kwamba Mungu sasa ilibidi atupe nafasi na sisi kwamba tuone utukufu wa Mungu, tuione tabia ya Mungu, ili na sisi huenda tukavutwa na upendo wa Mungu tukamrudia nani? Kwa hiyo nafasi tuliyopewa ya pili, kimsingi sisi hatukuwa kama Lucifer. Lucifer alipewa uwezo mkubwa, alipewa kuijua tabia ya Mungu, lakini Lucifer akaichezea, ili hali akijua kabisa tabia ya Baba, na bado alipewa muda ukumbuke, lakini bado akachezea. Umeona hicho kitu? Sasa sisi, yani Mungu ametupatia na alitudhihirishia kupitia Yesu. Namalizia hii niwape nyongeza jamani. Anasema kupitia Yesu rehema ya Mungu ilifunuliwa kwa wanadamu, lakini rehema haiweki haki kando. Sheria hufunua sifa za tabia ya Mungu, na yodi moja wala nukta moja ya Torati haiwezi kubadilishwa ili kukubaliana na hali ya mwanadamu aliyeanguka. Sikiliza, yani maana yake sasa nini? Mungu alibidi atoe nafasi kwa mwanadamu ili mwanadamu naye apate kuiona tabia ya Mungu, na tabia ya Mungu imedhihirishwa nani? Na Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja ili afunue tabia ya Baba, aifunue tabia ya Baba, tumuone Baba alivyo mwema, mpole, mwenye huruma na jinsi anavyotuvuta kwa upendo, ili huenda tukaelewa tukamfuata nani? Mungu. Hiyo ndio nafasi tuliyopewa wapendwa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa sasa hivi kukijua ni tabia ya nani? Ya Mungu. Sasa swali, tunaijua tabia ya Mungu? Leo Mungu tumemtafsiri ni katili, muuaji, asiye na upendo. Wapendwa, hili somo kwa kweli linaendelea kunibariki. Jamani, kwa utangulizi huo tunaombeni karibu, karibu, karibu Innocent, karibu mtu wa Mungu. Natamani karibu, karibu kwa nyongeza ambayo ulionayo. Natamani tuone haya mambo ili watu wazidi kubarikiwa. Karibu sana.
Amina. Bwana ni mwema
wakati wote.
Kwa hakika kama ambavyo tumeona utangulizi, kuna hitaji kubwa sana la kujifunza. Kuna hitaji kubwa sana la kutoa muda kwa ajili ya kujifunza. Kama alivyotangulia kusema mwanzoni kabisa, tunaangalia maandalizi muhimu kwa wakati ambao tunauendea. Na ukisoma kwenye sura ya 37 ya kitabu chako cha Pambano Kuu, aya ya pili kabisa, kuna sentensi moja hapa anazungumza maneno kama ifuatavyo. Naomba nifike hapo. Kitabu ni cha Pambano Kuu sura ya 37, maandiko ni kinga. Kwa nakala yoyote ulio nayo utaangalia aya ya pili, ni aya ya pili. Kuna sentensi moja hapa anasema kwenye hiyo aya inasema wale wanaofanya bidii. Naomba nisome. Wale wanaofanya bidii kutii amri zote za Mungu watapingwa na kudhihakiwa. Wanaweza kusimama kwa Mungu tu. Ili kushinda majaribu yaliyo mbele yao, ni lazima wayafahamu mapenzi ya Mungu kama yalivyofunuliwa katika neno lake. Wanaweza kumheshimu tu kama wakiwa na ufahamu sahihi wa tabia yake, serikali yake na makusudi yake na kutenda kama yalivyo. Hakuna kingine bali wale ambao wameimarishwa akili kwa kweli za Biblia ndio watakaosimama hadi mwisho katika pambano kuu la mwisho. Sasa utaona ametaja vitu vitatu ambavyo tunapaswa kwa hakika tujifunze.
Moja, ametaja tabia ya Mungu, lakini ametaja serikali yake, lakini ametaja makusudi yake na kuyatenda kama yalivyo. Na haya yote amezungumza hapa kwamba yamefunuliwa katika neno lake, na mtangulizi wetu ameeleza kwamba Kristo alikuja katika ulimwengu huu kuifunua tabia au kuidhihirisha tabia ya Mungu. Na kwenye kitabu cha Steps to Christ, Steps to Christ sura ya kwanza inasema shetani alimdhihirisha Mungu vile isivyo, alafu alichukua tabia yake, alijichukua vile yeye alivyo, alafu akamfanya Mungu yani alimvisha Mungu tabia ya kwake. Kwa hiyo chukulia katika mfano mmoja tunaposoma katika kitabu cha hiki cha Pambano Kuu, katika kitabu hiki cha Pambano Kuu kwenye sura ambayo inasema The Impending Conflict. Impending Conflict ni sura ya 36, mapambano yaliyo karibu. Kwa wewe mwenye nakala hii ndogo, basi twende pamoja ukurasa wa 488. 488. Sasa utaona kwenye ukurasa huu wa 488 aya ya kwanza kabisa anazungumza kitu kimoja. Anazungumza majanga ambayo shetani anayaleta. Majanga ambayo shetani anayaleta. Alafu nitakusomea kitu kingine. Alafu baadaye atakuja kuonesha kwamba haya yote yametendeka kwa sababu ya watu wa Mungu. Sasa kumbuka, Kristo alikuja kuidhihirisha tabia ya Mungu. Lakini swali linakuja, leo Kristo yupo ulimwenguni? Hapana. Ni nani ambaye ataidhihirisha tena tabia ya Mungu ulimwenguni hapa? Ni wafuasi wa Kristo. Kwa sababu kwenye mfano mmoja kwenye sura ya 11, 11, 13 ya maandiko ya awali, sura inayosema mwisho wa siku 2300, kuna kielelezo pale ametupatia kwamba wakati Baba alipoketi kwa ajili ya kufanya uombezi, na hii inatuletea picha ya kile kilichotendeka 1844, Kristo akienda kupokea mamlaka, ufalme na utukufu, kama vitu ambavyo amevitaja mwanadamu alivipoteza pale Eden. Alipoenda kupokea vile vyote kwa ajili ya kufanya upatanisho wa mwisho, tunaambiwa wale watu ambao Kristo kwenye sura hiyo inayosema mwisho wa siku 2300, ambao Kristo aliwaambia nisubirini hapa kwanza, lile kundi dogo. Kisha Kristo alikuwa akimtazama Baba. Tunaambiwa miale ya nuru kutoka kwa Baba ilimulikia nani? Ilimulikia Kristo. Alafu wafuasi wake walikuwa wanamtazama Kristo. Miale ya nuru kutoka kwa Kristo ikawamulikia wafuasi wake. Kwa hiyo tena miale ya nuru kutoka kwa wafuasi wa Kristo inamulika wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo utakuja kuona wale ambao watadai kuwa wafuasi wa Kristo ni lazima wamdhihirishe Kristo ulimwenguni, ama wamdhihirishe tabia yake, kwa sababu wao watawekwa kuakisi nuru kutoka kwa Kristo, alafu nuru hiyo itaakisiwa ndani yao. Ikishaakisiwa ndani yao, Counsels for the Church utasoma kwenye sura ya 6 inasema wakati maisha ya Kristo wakati nuru ya Kristo wakati maisha ya Kristo yatakapoakisiwa ndani yetu mithili ya nuru, ndipo tutakapokuwa tayari, tutakapokuwa tumeandaliwa, tulio tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ili nuru ya Kristo iakisiwe ndani yetu, kwanza ni lazima tumtazame Kristo, na inapoakisiwa ndani yetu ni lazima itaangaza kwa wengine, na hapo ndipo ulimwengu watajifunza tabia ya Mungu ipoje. Ili kujua tabia ya Mungu ipoje, ataangalia watu wa Mungu wanaishije. Kwa hiyo ataangalia hivi Kristo anazungumzaje, ataangalia watu wa Mungu wanazungumzaje. Sasa utakuja kuona ya kwamba na sisi, nitatumia lugha huenda ngumu ila sio ngumu, lakini utakuja kuona na sisi kuna namna, kuna wakati fulani tunakuwa tunaishi kama mashetani, kwa sababu pale ambapo nitadhihirisha kitu ambacho Kristo hana, nini ambacho ninakifanya? Alafu wakati huo huo ninadai kuwa mimi ni mfuasi wa Kristo. Unajua kile ninachokifanya ni sawa na alichokifanya shetani, kwa sababu shetani Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14, alichokifanya ni kujiweka kama malaika wa nuru, wakati huo huo anatenda mambo ya giza. Kwa hiyo alikuwa akimvisha Mungu tabia yake, na sisi tukidai ni wafuasi wa Kristo, lakini tukitenda yale ambayo hayapatani na Kristo, tutakuwa tunajivika vazi la, tutakuwa tunamvisha Mungu tabia ya shetani. Sasa kwenye kurasa hii ambayo nimekutajia, shetani anafanya kitu kimoja. Aya ya kwanza anasema, wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa, huyo ni shetani, na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuacha ukiwa. Hata sasa shetani yuko kazini. Shetani anatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali kwa njia maelfu, hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na dhiki hufuatia. Kwa hiyo utasoma hapa pote, utaendelea. Alafu kwenye aya inayofuata anakuja kusema, kisha huyu mdanganyaji anasema haya yote yanatokea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uwepo wa watu wa Mungu. Lakini ukiona mtiririko, mafuriko, vimbunga na nini, vyote vinatokea, milipuko ya mioto, lakini anayetenda ni nani? Anayetenda ni shetani mwenyewe. Na ngoja nikusomee kitu kingine ili uunganishe hicho ambacho ninakizungumza. Twende kwenye ukurasa wa 421. 421 wa kitabu hiki cha Pambano Kuu. Kitabu hiki cha Pambano Kuu. 421 inatupatia sisi tahadhari kujua hii mbinu ni ya shetani ama ni mbinu ya Mungu. Sasa sikiliza, ninakusomea hii alafu ni unganishe na kile tulichokisoma kwenye ile sura ya 36. Anasema wakati wakiwa mbumbumbu wa mbinu na hila zake. Sasa hawa ni watu wa Mungu. Wakati tukiwa mbumbumbu wa mbinu na hila zake, adui huyu mwangalifu anakuwa katika mapito yao kila dakika. Anaingia na kupenyeza uwepo wake katika kila shughuli za nyumbani, katika kila mtaa wa miji yetu, katika makanisa, katika mabunge, katika mahakama, akitatanisha, akidanganya, akishawishi, akiangamiza roho na miili ya wanaume na wanawake na watoto kila mahali, akibomoa na kuvunja familia, akipanda chuki, fitina, mashindano, ugomvi, akichochea uhaini na mauaji. Na ulimwengu wa Kikristo huonekana kuyaona mambo haya kama ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu ndiye alikuwa amepanga yatokee na kwamba ni lazima yaendelee kuwepo. Sasa unaona yote ambayo shetani hapo anayafanya, yaani mtiririko, kila kitu ambacho anakifanya vyote anavifanya yeye, na utaona katika kila kona. Nyumbani ametaja, utasema mimi sitakuwa na nyumba. Sikiliza, ametaja katika kila mtaa wa miji yetu. Kwa hiyo una nyumba, kama utaishi kwenye nyumba atatafuta hapo hapo. Kama utasema mimi nitaishi tu natembea mahali popote nitalala tu, kila mtaa yupo. Sikiliza. Alafu wapi pengine anasema katika makanisa kote anaingia, katika mabunge bungeni anaingia, katika mahakama anaingia. Lengo lake nini? Kuangamiza na kuleta mauaji. Alafu baada ya hapo anasema ulimwengu wa Kikristo unayaona mambo haya kama ni mpango wa Mungu, na ndiyo maana hata mara nyingi watu wakiwa kwenye misiba mtu akifa anasema ni mpango wa Mungu bwana.
Mungu tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Kazi ya Mungu haina makosa. Sasa utaona sentence kama lakini nataka nikuwekee kitu fulani. Tunaposema kwa mfano mtu amekufa tukasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini kumbe kwa mfano kwenye roho ya unabii kuna kitu imeelezea kujifupishia we mwenyewe maisha kwa sababu ya mtindo mbaya wa ulaji. Kumbe mtu huyu alikufa kwa sababu ya kutokula vizuri. Lakini kesi anapewa nani? Kazi ya Mungu haina makosa. Kana kwamba yeye ndiye kwa kikamilifu amehusika pale. Kwa hiyo utakuja kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kukaa na kuchunguza uhalisia wa tabia ya Mungu kama ilivyodhihirishwa katika maisha ya Kristo. Maana Kristo alikuja kuidhihirisha tabia ya Mungu. Kama mtangulizi alivyozungumza, ilikuwa ni dai la shetani kwenye hiyo Desire of Ages kwamba amri za Mungu hakuna anayeweza kutii. Yaani alidai amri za Mungu haiwezekani kutiiwa. Kwa hiyo ili kuvunja madai hayo ni lazima aje yule ambaye angeweza kutii amri zote za Mungu kikamilifu. Waibrania 4:15, 14, 15 mpaka 16 inatuambia kwamba inasema yeye, kwa maana yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini pasipo kufanya nini? Kufanya dhambi. Kwa sababu ndiyo ilikuwa ni kusudi, ni lazima aje yule ambaye atajaribiwa au ataishi katika ulimwengu huu akiwa na ubinadamu kama wa kwetu, ajaribiwe katika majaribu yote, lakini asifanye dhambi, ili kuvunja madai ya shetani, ili kuvunja madai ya shetani ambayo aliyaeneza ulimwenguni kote kwamba haiwezekani kwa mwanadamu, haiwezekani kuishi pasipo kufanya dhambi, ama haiwezekani kutii amri zote za Mungu. Hilo ndio lilikuwa dai la shetani. Lakini Kristo alikuja kuvunja madai hayo, kwa sababu kwa madai haya ya shetani kuenea, nini ambacho alikuwa akitangaza ulimwenguni? Mungu ni mwongo, kwamba ameweka sheria ambazo haiwezekani kwa mwanadamu kuzitii. Ndio maana tunasoma kwenye Desire of Ages inasema njia ambayo tunaipita iliwekwa wakfu kwa nyayo za Kristo, kwa sababu ni lazima yeye atangulie kukanyaga, kuonyesha mfano halisi. Tutasoma kwenye chapisho moja la Signs of the Times la Juni 13, 1900. Juni 13, 1900, paragrafu ya 4, paragrafu ya 5. Inatuambia ya kwamba Kristo alikuja kusimama pale ambapo Adamu alisimama, lakini alikuja kushinda kile ambacho Adamu alishindwa kushinda. Na hivyo yote ambao watamtegemea Kristo wataweza kushinda kama Kristo alivyoshinda. Na Kristo siri yake ya ushindi ilikuwaje? Alikuwa muda wote amemtegemea Baba yake wa mbinguni, na alichokidhihirisha ni kwamba mwanadamu akimtegemea Mungu, Mungu atakupitia uweza na nguvu za kimungu atamsaidia mwanadamu kuweza kutunza amri zake. Na hicho ndicho ambacho Kristo alikuja kukionyesha kwamba siri ya ushindi kwa mwanadamu, kwa sisi ni lazima tumtazame Kristo. Yaani pasipo kumtazama Kristo haiwezekani. Hakuna mwanadamu ataweza kutii amri za Mungu. Yaani hata uweke tu kwamba unaweza anzia tu hapo uliposimama, angalia nyuma, je, kuna sijawahi kufanya dhambi yoyote? Utaona kabisa tayari umesha au haujikidhi vigezo. Kwa hiyo mwanadamu kwa uwezo tu wa kibinadamu haiwezekani. Lakini mwanadamu akimtegemea Kristo, kumbuka Kristo anamtazama Baba, alafu miale ya Baba inamulikia Kristo kutumulikia sisi. Kwa hiyo Kristo miale ya nuru yake ikitumulikia sisi, ile nuru ambayo inaangaza kutoka kwa Baba itareflect kwetu sisi. Na ndio maana sisi tunamtazama Kristo, Lakini kwenye Ufunuo sura ya 7 inasema watu wa Mungu watakuwa na muhuri wa, watakuwa na muhuri wa nani? Watakuwa na muhuri wa Mungu, au watakuwa na tabia ya Mungu, kwa sababu tabia ile imedhihirishwa kwa mwanaye ambaye sisi ndio tunamtazama kama our advocate, ama kama mdhamini wetu, kama wakili wetu. Sisi tunamtazama hapa, tuseme kama kiambaza fulani, macho yetu yanamtazama Kristo, alafu kile ambacho kinatoka kwa Baba kinakuja kwetu. Sasa utaona kwa nini kuna umuhimu hasa kwenye kujifunza katika maandalizi haya kwa wakati tunaoendea katika kujifunza tabia ya Mungu. Katika jaribio la mwisho tunaloliendea la Ufunuo 13, kuna makundi mawili ambayo yatadhihirika ulimwenguni. Kundi la kwanza litakuwa na muhuri wa nani? Muhuri wa Mungu. Kundi la pili litakuwa na muhuri wa chapa ya nani? Chapa ya mnyama. Sasa angalia quotation hii kutoka kwa kitabu cha Testimonies for the Church kwenye gombo la 5 ukurasa wa 216. Inakuja kutuonyesha muhuri wa Mungu na tabia na chapa ya mnyama. Kitu gani hasa ambacho kitamfanya mtu kwa kiasi kikubwa sana akapokea muhuri wa Mungu, na kitu gani hasa ambacho kitamfanya mtu akapokea ama akawekwa chapa ya mnyama. Sikiliza Testimonies for the Church. Anasema, what are you doing, brethren, in the great work of preparation? Unafanya nini ndugu yangu katika kazi kubwa ya maandalizi? Those who are uniting with the world are receiving the worldly mold and preparing for the mark of the beast. Wale ambao wanaungana na ulimwengu wanapokea chapa ya ulimwengu na kujiandaa kupokea alama ya mnyama. Sikiliza, anasema those who are distrustful of self, who are humbling themselves before God and purifying their souls by obeying the truth, these are receiving the heavenly mode and preparing for the seal of God, for the seal of God in their foreheads. Anasema wale ambao hawajitumainii wao wenyewe, hawazitumainii nafsi zao wenyewe, ambao wanajinyenyekeza wao wenyewe mbele za Mungu, wakitakasa nafsi zao kwa kuitii kweli, hawa wanapokea chapa ya kimbingu na kujiandaa kwa ajili ya muhuri wa Mungu kuwekwa katika vipaji vya nyuso zao. Anasema when the decree goes forth and the stamp is in placed, their character will remain pure and spotless for eternity. Sasa utaona kwenye sentensi ya mwisho amefunua yale makundi mawili yote, nini ambacho kitaenda kuwatenganisha. Anasema hivi, when the decree goes forth and the stamp is implaced, wakati tangazo litakapotolewa na muhuri kusimamishwa, anasema their character will remain pure and spotless for eternity. Tabia zao zitabaki kuwa safi zisizo na doa kwa ajili ya umilele. Kwa hiyo utaona makundi haya mawili yote kuna tabia ambazo zitabaki kuwa safi kwa ajili ya kuangamia milele, lakini kuna kundi moja tabia zao zitabaki kuwa safi kwa ajili ya kuishi milele. Nini ambacho kitatenganisha makundi haya? Karakta. Na ndio maana kwenye Ufunuo 13 mstari wa 17 inasema wale ambao watapokea chapa ya mnyama watakuwa pia na jina la nani? La mnyama. Na jina tumeangalia na mjori aliyetangulia hapa, jina linasimama kuwakilisha nini? Tabia. Jina la Mungu, muhuri wa Mungu. Jina la mnyama, tabia ya mnyama. Kwa hiyo ni lazima tujue kile ambacho Mungu amekifunua kupitia kwa Kristo, yale maisha ambayo Kristo aliyaishi na kupitia kujifunza kweli hizi, nini ambacho Kristo alikifunua ulimwenguni na nini ambacho shetani anakiletea kama counterfeit. Kumbuka kila kitu ambacho Mungu amekifunua kuwa halisi, shetani analeta bandia. Kwa mfano, kwenye aya ile tuliyosoma kwenye Pambano Kuu inatuambia kwamba shetani analeta majanga. Sentensi ya kwanza inasema wakati akionekana kwa wanadamu, Kama tabibu mkuu mwenye kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaangamizwa na kuacha ukiwa. Unajua nini ambacho anatuonyesha leo? Kwa mfano leo shetani amejenga mahospitali, amejenga mahospitali mengi, lakini ukija katika uhalisia, nini ambacho kina, yani mission ambayo ni kubwa sana ya matibabu, tutumie lugha yao hiyo hiyo, kwa mfano matibabu ambayo yanafanyika hivi. Unajua kuna namna ambavyo lazima ujiulize, kwa nini pamoja na hospitali kuenezwa kila mahali, lakini magonjwa bado yanaendelea kuwepo? Kwa nini? Utaona kwamba lengo kubwa sio kuponya, lengo kubwa sio kumfanya mtu apone. Na kama ilivyo kwa, tusiende mbali sana, tusiende mbali sana, ngoja tubaki huku huko, itatufanya tuingie kwa kina sana. Lakini kile ambacho nilitamani kukiweka katika mawazo yetu ni jukumu la msingi la kila mmoja wetu kuchunguza kile ambacho Mungu amekifunua kupitia kwa Kristo, tabia ya Kristo, maisha ya Kikristo. Mara ni haya tu, kwa sababu tabia hii ya Kristo ndiyo inayotuandaa kuwa wanafamilia wapi? Ile nukuu moja nimeisoma, ni kitabu gani? Ni chapisho moja la Signs of the Time. Signs of the Time. Ningeikumbuka hapa ningeinukuu kwa uhalisia kabisa. Inaonyesha maisha ambayo tunaishi, inasema tukiwa hatuna huruma, hatuna upendo, tuna chuki, anasema alafu tunajidanganya kwamba sisi ni raia watarajiwa wa mbinguni. Wakati huo kule mbinguni hakuna mtu mwenye chuki, mbinguni hayupo. Wakati kule mbinguni hakuna mtu asiye na huruma, yaani hakuna asiye na huruma. Unajua tabia ya Kristo ni lazima alidhihirisha kuwa na huruma na hakuwa na kigezo. Yesu alimuhurumia hata Yuda. Sasa angalia sisi, yaani kama Yuda tu aliyemsaliti ili yaani sio kumsaliti, amemuuza ili afe, na sio kwamba kesi iligairishwa. Yaani kwa kidunia tungesema nani aliyemsababishia Kristo akashtakiwe kule auawe? Nani? Si ni Yuda? Yuda, yani kwa kidunia hivi tungesema ni nani ambaye angekuwa ni msababishaji mkubwa kabisa wa Kristo kwenda kushtakiwa kule? Ni Yuda. Maana ndiye alienda kumbusu akamwonyesha, jamani, ni huyu hapa. Lakini angalia wakati Yuda anapita kwenye umati ule wa watu, sura ya 76 Desire of Ages, wakati anapita kwenye umati wa watu akiwa na umbile refu, anaenda kupiga magoti kwa Kristo, Yesu hakumkemea, lakini ndiye aliyemsaliti, alimwonea huruma. Lakini je, mimi naweza kumwonea huruma aliyenisaliti leo, aliyenishtaki? Nimeenda mahakamani, nimeshtakiwa kunyongwa, yaani naona kabisa hapa nasubiri kwenda nikanyongwe, nimeshtakiwa. Je, nitamwonea huruma au ndo nitaanza kumlaani? Ulaaniwe wewe na kizazi chako, kama sio wewe nisingekuwa hapa. Yaani wewe ni mtu mbaya sana, toka mbele yangu. Sasa hicho ndicho ambacho kina sisi tunakidhihirisha. Ndio maana Ministry of Healing ule ukurasa wa 493 aya 5 inasema, should Jesus deal with us as we are often dealing with each other, no, who among of us will be saved? Kama Kristo angeshughulika na sisi kama ambavyo mara kwa mara tunashughulikiana sisi kwa sisi, ni nani miongoni mwetu angeweza kuokolewa? Lakini hayo yote yanakuja ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu bado hatujamjua Yesu, hatujamjua. Kwa sababu tukimjua Yesu, Yesu atafanyika ndani yetu. Yesu atafanyika ndani yetu tumaini la utukufu. Na utukufu inaelezea nini? Tabia. Kwa hiyo Yesu kufanyika ndani yetu, the hope of glory, kwamba tabia yake ni lazima tu itaangaza ndani yetu. Yaani kwanza haitakuwa shida kujua huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo, kwa sababu lifestyle tu itaonyesha, kama vile ambavyo Kristo. Mimi nipende Kuishia hapo, ninaamini kama yupo ambaye mwingine atakuwa na kuongezea, ama kama hata kuwepo basi mtumishi atakuja kutufungia hapa, lakini kama basi atakuwepo mwingine aje atuongezee kile ambacho tumejifunza kuhusiana na tabia na maandalizi ambayo tunatakiwa kuyafanya kule tunakoelekea. Tunakoelekea ni mwisho kabisa, ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Mambo yanaonekana kana kwamba hayaendi, lakini we are heading very speed, kwa spidi kali sana kuelekea mwisho. Na pambano kuu anatuambia mwisho utakuja kwa kasi sana kuliko wengi wanavyotarajia. Karibu, karibu kwa ajili ya kile ambacho natamani kuzungumza hapa.
Amina. Basi
Microphone.
Vedastus, nikukaribishe uweze kuongezea kwa kile ambacho ulichonacho. Karibu sana, karibu watu waweze kubarikiwa.
Nashukuru watu wa Mungu. Bwana ni mwema.
Na neno
lake ni jema.
Amina. Na kwa kweli kwa sehemu kubwa watu wa Mungu wamekwisha kutoa michango yao, na kimsingi hatutoweza kuokolewa ikiwa tutatarajia kwamba Yesu anavyokuja atatukuta tuko dilema katika mambo fulani, yaani bado hatujaona msimamo ama tuna sita sita katika neno fulani. Eza kuhusu kumjua vyema Mungu wetu tunayemwabudu. Tumekuwa tukimwasilisha kama shetani wakati fulani anavyomwakilisha wakati fulani kana kwamba ni baba ambaye ni mkali, huenda muuaji kama alivyosoma mtumishi Innocent, analeta mafujo mengi, maangamizi, hapo yote anampa baba kwamba yeye ndiye anayeleta hayo yote, lakini kimsingi sio kupitia mwanadamu. Shetani pia anafanya sehemu kubwa sana kumchafua Mungu wetu aliye mtakatifu, na tabia yake imekuwa ikichafuliwa sana. Lakini nipende na mimi kuongezea kitu, niongezee kitu juu ya hili somo zuri sana, kwa maana tunaandaliwa kutwaliwa, kuhamishwa kutoka katika ulimwengu kwenda katika ulimwengu unaofanyaje, unaokuja, ule ulio bora. Na ikumbuke kwamba Yesu anapokuja haji kubadilisha chochote kutoka kwetu, yaani tumeambiwa tu tutabadilishwa mwili, si ndio hivyo watu wa Mungu? Kutokufa tunavikwa, I mean, kutoka kufa tutavikwa ule wa kutokufa, ule usioharibika. Lakini kwa habari ya uelewa wetu, our character, hiyo Yesu hatakuja kuibadilisha. Si ni kweli watu wa Mungu? Amina. Sasa tunahitaji kubwa sana kumbe katika somo hili, wapendwa mnaosikiliza, tuchukulie maanani makubwa. Tutakuja kuwa tunamtafasiri Mungu wetu Baba yetu vile ambavyo sivyo, yaani tutakuwa tunafanya tunamsaidia kama tunamsaidia shetani kutangaza kinyume tabia ya Baba yetu wa mbinguni ile iliyo takatifu. Kimsingi naomba nianze na kusoma katika kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro. Nitaenda pale moja, nitaanza fungu la pili. Mtume anaandika, Mtume Petro anaandika katika 1 kuanzia 2, anaandika, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu, katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Mtume anaandika katika amani na iongezeke katika kumjua nani? Amekwisha kusema mtu wa Mungu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani?
Yes.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Petro anarudia neno hilo hilo, na kumjua Mungu, sio Mungu tu, na Bwana wetu Yesu.
Yes.
Naona yaani kwamba kama walivyosema watu wa Mungu waliotangulia, hatuwezi kumjua Baba ila kumjua kwanza nani?
Yaani tukimjua Yesu tumemjua nani? Ndio maana Yesu akafika mahali akasema, ndipo hapo Baba yeye atakaa ndani yetu, Baba ndani yetu, na sisi sote ndani ya. Yaani sasa ndo tutakuwa na nia moja, tutakuwa na akili zetu ziko yani vile alivyo Baba watoto wake nayo ndivyo itakavyokuwa waje wafanyeje wawe, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini anaendelea kusema katika fungu la 3 kitabu cha Petro wa pili 1:3 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye. Anarudia tena, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Utukufu wake, aliyetuita kwa utukufu wake, kwa tabia yake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yaani jinsi ambavyo Biblia inavyoendelea tu kulinki kuleta namna ya uelewa sawa wa kutaka kumjua Mungu wetu tunayemwabudu. Lakini anasema hivi, lakini fungu la 4 anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika, mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Eti tuwe washirika wa nini wapendwa? Wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Sasa kuna kitu hapo Petro amekiongezea ya kwamba kumbe watoto wa Mungu, yoyote anayekiri leo kuitwa mfuasi wa Kristo, kuna haja ya kuijua tabia ya Mungu. Tumeitwa kuwa washirika wa nini? Tabia ya uungu, the divine character. Tusije kuwa tumeshikilia mapokeo ama mtazamo hasi kumuhusu Mungu na tabia yake. Hapo tutakuwa hatui shirika na tabia ya Mungu kama inavyoelezwa hapo. Lakini anaendelea kusema katika fungu la 5, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana fungu la 8, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Naona ameelezea series steps katika ni vitu gani yani, basi tumekwisha kujua sisi ni wafuasi wa Kristo. Anasema katika imani yetu tutie na wema, katika wema wetu kiasi. Unaona, yani ni vitu ambavyo vitakuja, vinakuja automatic ikiwa tutamjua vema Bwana wetu tunaye mwabudu. Kumbuka Kristo anasema jitieni nira yangu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Hiyo tu ndio nira ambayo Mwokozi anatuitia, eti ya upole na unyenyekevu, tabia ambayo aliwasilisha Kristo. Anasema tena katika Luka 9:23, tabia ya kujikana nafsi, ya kwamba wanaotaka kumfuata sharti wajikane nafsi.
Wajitwike msalaba wao, beba eh? Beba msalaba wako na umfuate. Ikiwa Kristo aliziisha tabia ya Baba, hatuwezi tukakuta ubinafsi ndani yake, sijui uchoyo, kiburi, mambo ya hila, kujiinua, kujiona bora kuliko mwingine, kujihesabu, mambo kama hayo kwa Yesu huwezi ukayapata hayo, ikiwa yeye anasema ni mpole, mkarimu, mnyenyekevu, mwenye huruma, mwenye upendo, ambayo haya kimsingi ndiyo yanamwakisi Baba, Baba yetu wa mbinguni, jinsi alivyo mwenye rehema na mwema kwetu. Lakini sasa mtumishi wa Mungu kweli aligusia sehemu ya kipengele cha kunaenda kuwepo na tunajua makundi mawili tu katika ulimwengu, wale watakao mstari unapoenda kuchorwa yatabaki makundi mawili tu ya wale walio wa Mungu, lakini na wale walio wa Shetani. Katika naomba tulisome tu hilo fungu na katika Yohana 4 fungu la 20 na naomba nianze fungu la 21 hadi la Yohana 4, kitabu cha Yohana 4. Yohana 4, naomba nisome tu fungu lake ni la 23 kulingana na muda pia. Fungu la 23 anasema hivi: aha, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, this time. Aha, Yesu anasema katika wakati ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Sijajua tunamwabudu Mungu kwa mazoea ama kwa kutimiza kaida kama ilivyokuwa wakati fulani kwa Wayahudi wale hususan viongozi Mafarisayo, makuhani na watu kama wale wakuu wa makuhani, kimsingi hadi wakafikia hali ya kujihesabia haki, wakitimiza tu kumbe kaida, wakijiona ndani yao uchaji wa Mungu utakatifu, wakienda wakipita mbele za watu wanajifanya kunyenyekea, wamevalia mavazi ya heshima, lakini kumbe walikuwa wakitimiza tu kaida za kidini. Yesu hakuwemo ndani yao, Mungu hakuwemo ndani yao kimsingi. Wakati tunaoishi ni wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kumwabudu Mungu katika roho na kweli kimsingi ni akili zetu pia ziakisi tabia yake takatifu, akili zetu zimfahamu Mungu kiukamilifu katika kumjua tabia yake. Hapo ndipo tumeambiwa ndipo kuna uzima wa milele, kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Naomba nisome. Tulikuwa tunazungumzia kuwepo kwa makundi mawili tu, muda si mrefu, sijajua utakuwa upande gani, mimi nitakuwa upande gani, lakini tuombe neema ya Kristo itusaidie kuwa katika upande wake Mungu wetu. Katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 17 tumeambiwa maneno haya. Ufunuo 13 alipitia mtumishi wa Mungu, ila mimi naomba nisome sehemu ile. Sehemu ile nasema katika fungu la 17 tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Wapendwa, naomba nisome hili fungu katika Biblia ya Kiingereza kwamba
Kitabu gani?
Ufunuo 13:17. Nisaidie mtu wa Mungu ukisoma chapu chapu.
Ufunuo 13
Revelation 13 verse 17.
mstari Ufunuo 13:17, Revelation verse Chapter 17, chapter 13 verse 17.
Yes. Yes.
And that no man might buy or sell,
And that no man might buy or sell,
save he that had the mark, or the name of the beast,
save he that had his mark, or the name of the what?
The beast, or the number of his name.
or The number of his name. Sasa hapo kuna vitu kwenye Biblia ya Kiingereza inavitaja kwa kuvitofautisha. Kuna mark or kuna name or kuna number of his name, of yule beast. Sasa mimi nikazie nisemee kwenye hiyo name kwa sababu kimsingi kama ilivyo shetani alivyo mwenye kuleta counterfeit, jina likiwakilisha tabia yake, watu wanapokea, kumbe wanapokea chapa. Kwenye hiyo chapa kumbe kuna wanapokea tena name signifying what? Character, ikionyesha tabia ya shetani. Na ndio maana tunazidi kusema kuna haja sana ya kumjua Mungu wetu kitabia. Najua, ndiyo najua kuna namna ambavyo huwa kwenye akili zetu tunaweza tukawa tunamchukulia Mungu aidha pia kwa kutokulisoma neno la Mungu kwa kulielewa vizuri, tuna conclude na ama kuhitimisha kwamba Mungu anafanya hivi na vile. Kumbe tunakuwa tunafanya kazi upande wa shetani kama anavyotenda mambo yanaleta vimbunga na anachukua bahari na maangamizi, hapo anasema hayo yote yanaletwa na Mungu. Tusije tukawa miongoni mwa hao. Kwa hiyo jina watu kuna kundi la kwanza litapokea hii sehemu ya jina lake, lakini chapa, lakini na namba yake. Lakini hiyo hapo wataipata ni shetani kwa nini watu watapokea hivyo? Ni counterfeit ambayo shetani analeta na watu wanapokea. Na kimsingi tukirudi katika Ufunuo 7, Ufunuo 7, nisaidie tu mtu wa
Ufunuo 7.
Na ni sorry, utanisaidia kusoma kwa Kiingereza fungu la ile la 14:1, lakini sasa ngoja nisome Ufunuo 7 fungu lake la kwanza hadi la 3. Anasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala mti, no, wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Sasa hawa watu waliotiwa muhuri wa Mungu aliye hai, kimsingi tunazungumzia Mungu aliye hai ndio yule tunayemsoma katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu hata akamtoa nani?
Mwanawe.
Mwanawe, only begotten son, mtoto wake mzaliwa wa pekee kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Pendo la Mungu, tabia yake imedhihirishwa katika Kristo Yesu. Pendo lake la kumtoa afe kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini sikia, anaendelea kusema, amemtaja Mungu aliye hai na kimsingi ametaja idadi ya hawa wanaoenda kutiwa muhuri wa Mungu. Nakumbuka shetani ameleta counterfeit muhuri wa Mungu, yeye akaleta kitu kinaitwa alama ya mnyama, mark of the beast. Sasa nisaidie kusoma hilo fungu, mtu wa Mungu, katika nilisome kwanza katika lugha ya Kiswahili afu utanisaidia katika Kiingereza, hususan King James Version, katika 14 Ufunuo wa Yohana 14 Fungu la kwanza anasema, kisha nikaona anatazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nini? Vya nyuso zao. Nisaidie kulisoma hili fungu. Kimsingi kuna namna katika utafasiri.
Revelation chapter 14 verse 1.
Yes.
And it says, and I looked up, and I looked,
It say, and I looked, and lo,
and lo, a lamb stood on the Mount Zion, and with him 144,000, having his father's name,
having his father's name
written in their foreheads.
Written in their what?
Their foreheads.
Foreheads. Father's name. Katika Kiswahili amesema jina lililoandikwa ni la Baba na la Mwana Kondoo. Hapana. King James ama Biblia ya Kiingereza inasema jina la Baba ndo limeandikwa wapi? Written in their foreheads. This signify what? Hii ina signify the vitu viwili niseme, character of God, lakini pia the identity of God whom this kind of group they worship. Yani group hili la watu 144,000 wakiwa na uelewa sahihi wa Mungu anayemwabudu, lakini pia wakijua vyema tabia yake, kwa sababu tunajifunza jina ni nini? Ni tabia. Wamekwisha kusema watu wa Mungu. Kwa hiyo ndivyo inavyoenda kuwa, wanaenda kutiwa muhuri wa Mungu ambao kimsingi ndo wao idadi imetwaja 144,000 wanalo jina la Baba katika vipaji vya nyuso zao kuonyesha tabia, wanamfahamu Mungu anayemwabudu, lakini pia tabia yake wameifahamu kisawasawa. Na nipende tu kusema wapendwa, tunaishi wakati ambapo tunahitaji kweli ya kutaka sana kufahamu haya masomo, kwa sababu ikiwa Yesu anavyokuja anatutwaa kama tulivyo, nazungumzia akili zetu hazitobadilishwa vile tunavyomwelewa Mungu, tutaendelea kumwelewa hivyo hivyo, japo tutaenda huko mbinguni tena kufunuliwa mengi, lakini tumeambiwa tuweze kutulia katika kweli. Tena amesema katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho, wale wanaoenda kutiwa muhuri wa Mungu ni wale watakaosimama, watakaotulia katika, anasema tena sio alama inayoonekana itatiwa katika vipaji vya nyuso zao. Hapana, anasema ni kutulia katika ukweli wa neno la Mungu kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Napoenda kumalizia, naomba tu nitoe hii quotation katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ni ukurasa ule sura ya 15, muhuri wa Mungu, lakini inaitwa muhuri wa Mungu na alama na muhuri wa Mungu na alama na chapa ya mnyama. Na mimi nitaenda kipengele katika ukurasa ule wa 171. Kuna kipengele tu kinasema, kufanana na Kristo katika tabia. Nitakisoma haraka haraka kwa kulingana na muda, lakini watu wa Mungu washaelezea mengi. Nitasoma, sitaongeza maneno yangu. Anasema hivi, muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu waliofanana na Kristo katika tabia. Wale wanaoupokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa katika wakati wa taabu lazima waaksi, they should reflect sura ya Yesu kikamilifu. Anaendelea kusema muhuri wa Mungu aliye hai hautawekwa kamwe, hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke asiye safi. Anasema hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanamume au mwanamke mwenye tamaa ya makuu na aupendaye ulimwengu. Hautowekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa wanaume au wanawake wenye ndimi za uongo au mioyo ya udanganyifu. Wote wanaopokea muhuri lazima wawe ni watu wasio na mawaa mbele ya Mungu, wateule wa mbinguni. Anaendelea kusema upendo hudhihirishwa katika utii, na upendo mkamilifu huondoa hofu yote. Wale wanaompenda Mungu wanao muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao na hutenda kazi za Mungu. Wale wanaoushinda ulimwengu, tamaa za mwili na maovu, ndio watakaopendelewa na ambao watapokea muhuri wa Mungu aliye hai. Namalizia. Je, tunajitahidi kwa nguvu zetu zote tulizopewa na Mungu ili kufikia kipimo cha utimilifu cha wanaume na wanawake katika Kristo? Je, tunatafuta ukamilifu wake tukijitahidi daima kwenda juu na juu zaidi, tukijaribu kufikia ukamilifu wa tabia yake, tukijitahidi kufikia ukamilifu wa tabia yake? Wakati watumishi wa Mungu watakapofikia hatua hii, anasema watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Malaika aandikaye kumbukumbu atatangaza, imekwisha kuwa. Wale walio mali yake kwa njia ya uumbaji na kwa ukombozi watakuwa wakamilifu katika yeye. Bwana atusaidie, akusaidie wewe, anisaidie mimi, tuijue vyema tena tuiakisi tabia ya Mungu wetu tunayemwabudu. Mungu awabariki sana.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, Mungu awabariki sana, na wale ambao mmetoka kuongezea, Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen.
Basi nipende tu kumalizia fungu moja tukiwa tunaenda kufunga katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 inayosema kwamba kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwamba ni kwa mtu mmoja tu dhambi iliingia. Maana yake mtu mmoja huyo ni nani?
Adam.
Adam alikuwa ni channel ya dhambi kuingia. Yaani alikuwa ni daraja. Tafsiri ya Kiingereza unaweza ukatumia ukaona kuna neno zani na la, ni Kiebrania kama sijakosea linasema dia, yaani kama channel fulani. Lakini kupitia pia Yesu na yeye kama channel, watu tunaweza tena kufanya nini? Kuokolewa. Kwa hiyo kinachotafutwa mpendwa ni tabia ya Kristo. Je, tabia yangu, tabia yako ni tabia ya Kristo? Chochote unachokitenda katika maisha, kama tulivyoona ndugu ameongezea hapa, tabia zetu, je, ni tabia za Kristo au katika tabia zetu ni chuki, hasira zisizo na sababu, kutopenda wengine, kuwaona wengine hawafai, kujiona sisi ni watakatifu sana kuzidi wengine? Wapendwa, hizi sio tabia za Kristo, ni tabia zetu wenyewe. Wakati fulani tumejiona sisi ndio tutaokolewa, wengine ndio watapotea. Wakati fulani hatutaki kushauriwa, hatutaki kusikiliza wengine. Kwa hiyo tuna tabia zetu tu ambazo sio tabia za Kristo. Kristo aliwapenda wa dhambi, sisi tunawachukia. Sio kwamba tuishi zile dhambi wanazozifanya. Kristo aliitwa rafiki wa nani?
Na wenye dhambi.
Wa wenye dhambi. Maana yake nini? Alimpenda huyu mdhambi, mimi na wewe. Lakini leo mara ngapi sisi tunawaona watu fulani wa dhambi sana? Hatutamani wakati fulani hata kuwa nao, hatutamani hata kuwakaribia ili tuweze kuwapatia ukweli. Kwa hiyo wapendwa, ni muda wa kutafakari maisha yetu kwamba je, hivi kweli tabia tulionayo ni ya Kristo? Siongeleshani na watu hata wanaodai kuwa watu wa Mungu, lakini naongea na wale ambao ndio, yani unajua wapendwa, kuna tabia fulani ambayo ninashindwa kuielewa. Yani kwa mfano mimi naweza, wewe unaamini masuala hata ya Mungu, si ndio?
Naweza hata nisiweke kitu chako kukiposti ingawa ni cha neno la Mungu, lakini nikaposti cha mtu ambaye hata sio, yani hata hapendi mambo ya Mungu. Kweli hapo, yani kwa akili ya kawaida nitakuwa na tabia ya Kristo kweli? Maana yake bado nina shida kubwa. Kwa hiyo leo kuna watu tumewachukia, lakini watu wa dunia ndio tunawaweka status, tunawaposti watu wa duniani, watawala wa duniani. Lakini kuna watu wanahubiri kweli tumewachukia hata wakati fulani. Wapendwa, bado. Na ndio maana somo hili kimsingi linazidi kuninyenyekeza, kama ulivyotoka kueleza mtumishi wa Mungu kwamba Yesu alisema tu jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na akasema kwa sababu yeye ni nani?
Ni
Pole na mnyenyekevu. Wapendwa, unyenyekevu, tusipoutafuta unyenyekevu kwa Kristo hatutaokolewa. Lazima tuijue tabia ya Kristo, ndiyo tabia ya Baba. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu akusaidie, ubarikiwe na somo hili. Mungu akusaidie sana. Basi nipende kualika tu tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Share masomo haya yakamsaidie mtu fulani ambaye anatamani kuendelea kujifunza. Mungu awabariki sana. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, rafiki yetu mpendwa, asante kwa nafasi ya pekee na ya thamani katika maisha yetu ambayo umeendelea kutupatia mpaka muda huu tupo hai. Hatuna cha kukulipa Baba yetu kwa upendo wako mkubwa ulioonyesha kwetu. Sio sisi tulikupenda, bali wewe ndio ulitupenda na hata ukatutafuta tulikokuwa tumetenga mbali. Hii yote ni ishara ya upendo wako mkubwa ambao ulikuja kudhihirisha kwetu, ili huenda kwa upendo huo tukavutwa kwako Baba yetu. Tusaidie upendo wako katuvute na sio vinginevyo. Wakati fulani tumevutwa kwako kwa sababu ya hasira ya kukuona wewe ni mkali, utatuadhibu siku ya mwisho. Kwa hiyo tumekufata kwa hofu, tumekufata sio kwa upendo wako Bwana, na sio fundisho sahihi kwamba wewe tukuogope, tukufate kwa kukuogopa. Kama wazazi leo duniani, wakati fulani tunawaheshimu baba zetu kwa kuwa tunawaogopa. Huo sio upendo. Upendo wa kweli ni upendo ambao unavutwa kwa upendo. Upendo unavuta upendo, upendo huamsha upendo. Ndiyo ambalo natamani sisi tuweze kulifanya, lakini kinyume na hapo ni tabia nyingine ya adui huyu mjanja, adui wa nafsi, Ibilisi Shetani. Amebadili neema yako kuifanya kuwa ufisadi, kuwa ukali, kukufanya wewe ni Mungu wa hasira, kana kwamba umetushikia fimbo, tusipofanya unakuja kutuadhibu, wakati yeye hukumuadhibu, ulimpatia nafasi kabisa ya kutosha, lakini akaichezea. Iweje leo sisi wanadamu tukose mahali fulani utupige? Ni kitu ambacho tumedanganywa. Shetani alikujua wewe kama tulivyosoma, anajua tabia yako, ameishi na wewe muda mrefu ambao hatujui ni muda gani, lakini alikufahamu wewe, maana ndiye uliyemuumba. Muumba Lucifer akiwa na namna ya pekee kabisa, alikujua wewe kama ulivyotuelekeza. Kwa hiyo alidhamiria kutoka moyoni, na hivyo sisi Bwana, kama ulivyoelekeza, ni shetani alitupofusha. Huenda amenipofusha katika dhambi ya uzinzi, dhambi ya kutamani, dhambi ya kuchukia, dhambi ya hasira zisizo na sababu, dhambi ya kuonea tu watoto, kuonea familia, kuonea wakati fulani ndugu na marafiki, wakati fulani kutukana. Zote hizi ni hila ambazo shetani ametufumba macho. Na hivyo asante Bwana kwa sababu ulimtoa Yesu Kristo ili kuja kudhihirisha tabia yako, kwamba huenda Mbajo nikaelewa, huenda Innocent akaelewa, huenda Vedastus akaelewa, huenda mtazamaji fulani akaweza kuelewa, akavutwa kwako na upendo wako. Jina lako litukuzwe Baba yetu. Ni upendo wa namna gani huu?
Ni upendo wa ajabu, upendo wa namna ya pekee kabisa. Tusaidie Baba yetu na sisi watoto wako tukaweze kuakisi upendo huu ambao hakuna aliyeweza kuudhihirisha isipokuwa mmoja tu aliye kufahamu wewe kwa ndani, kina cha upendo wako anayekijua ni Yesu Kristo, ambaye alikuja kuishi kama mwanadamu, akaishi maisha yote ya mwanadamu, akaona uchungu wote wa mwanadamu, na hivyo akatuachia kielelezo kwamba tujitie nira yake, tujifunze kwake. Tusaidie Baba, watoto wako tujifunze kwa huyu mwalimu wa ajabu, mwinjilisti ambaye hajawahi kuwepo. Tusaidie Bwana, tuweze kuiga tabia yake, na ndipo tutaweza kukuelewa wewe. Tusamee Bwana tulipotanga mbali, hata tukaona ugumu wa kuelewa haya masomo, wakati fulani tukachukia hata watoa masomo. Hii ni roho ya shetani bado, maana haipendi kujifunza. Bwana turehemu, Bwana tusaidie kwa neema yako. Asante kwa sababu Bwana tunaamini utatusaidia na tunaamini unaendelea kututengeneza. Neema yako yatosha. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi, utaendelea kutufundisha tabia yako njema, tukapate kuiga kwa neema yako na kuandaliwa kusimama katika pambano linalokuja la mwisho mbele yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.